Basi bado ni furaha kuona kwamba mataifa ya Kiarabu kwa maana kwamba yameanza kuungana sasa, nikimaanisha kwamba wamepata akili. Kwa hiyo ni furaha sana kuona kwamba Saudi Arabia na ndugu yake nani Syria kwa Al Assad kwa mara ya kwanza basi wameamua kumaliza kile ambacho tunaita tofauti zao, kwa sababu hapo mwanzoni walikuwa waelewani, na kuna taarifa kwamba kuna kipindi Saudi Arabia alikuwa anamuhujumu sana Syria, alikuwa kwa upande wa Marekani kabisa, hataki kumsikia ndugu yake Ali Assad. Kwa hiyo tuna furaha kwamba wameanza kuelewana, kushikana mikono. Kwa hiyo tuna furaha pia kuona wazi kwamba Irani na Saudi Arabia na wenyewe pia wamerudisha uhusiano wao, kwa maana kwamba wale ni ndugu siku zote, wale ni ndugu wa muda mrefu, wako ukanda mmoja. Kuna vingi sana vya kushare, vya kushirikiana wao kwa wao, lakini kwa sababu tu Marekani alikuwepo hapo Mashariki ya Kati na bado yupo hajaondoka, Marekani ndo alikuja akachachafya akawachanganya, kwa maana kwamba ndugu kwa ndugu akaanza kuchukiana na mwisho wa siku mabomu kutupiana. Kwa hiyo tunayo furaha hiyo, na pia tunayo furaha pia kuona Katari, Saudi Arabia, kuona Irani, kuona Syria, kuona Palestina pamoja na Misri kwamba wameamua sasa kurudi meza moja na kuwazungumza na kumaliza tofauti zao, kitu ambacho ni hatari sana kwa upande wa Israeli ambaye kwa miaka mingi sana amekuwa akipigwa vita, na labda pengine huenda kuungana kwa Waarabu isiwe taarifa nzuri sana, ama kuungana sio Waarabu wote, sababu Mwarabu ni Msaudi. Msaudia ndo Mwarabu, lakini Irani wale sio Waarabu. Ukizungumzia Afghanistan wale sio Waarabu wale. Uzbekistan wale sio Waarabu, Kazakhstan wale sio Waarabu, Tajikistan wale wote sio Waarabu. Kwamba isipokuwa wanashare kwamba dini huende kawa inawaunganisha na ukanda unawaunganisha. Kwa hiyo ni kwamba tunayo furaha kuona hivyo, lakini pia kubwa kuliko pia ni furaha kwamba kuona kuanzia India, uende China, uende Saudi Arabia, uende Irani, uende Urusi mwenyewe ambao ndo kiongozi mkuu, ndo mastermind, ndo kiranja, ndo engineer, uende kwa upande wa Venezuela, uende kwa upande wa Brazili kwa kina Da Silva, basi wote wameamua kuungana kwa pamoja kuanzisha kampeni maalum, kampeni mahususi kwa ajili ya kuacha kutegemea, kuacha ukasuku ama kuacha kumtegemea sana Marekani kwenye upande wa dola. Kwa sasa hivi mataifa hayo yote ambayo yametaja hapo watumia pesa yao binafsi. Mataifa zaidi ya 30 duniani, mataifa zaidi ya 30 duniani wote wameanza kuandaa mazingira ya kuto kuitegemea dola ama USD kwenye upande wa biashara zao, kwenye upande wa kubadilishana zao bidhaa. Tunayo pia furaha hiyo, lakini pia ni furaha kuona kwamba bado huko nchini Bakhmut mpaka sasa basi taarifa zilizopo zinasema 90% sasa hivi ya eneo lote la Bakhmut liko chini ya wanamuziki ama wanya Lukusa, anawazungumzia Wagner ama Wagner, watoto wa mzee Prigozhin, kundi ambalo lilianzishwa mwaka 2014 huko nchini Argentina kwa taarifa zilizopo, kundi ambalo lilianzishwa mahususi basi kwa ajili ya kulinda maslahi ya Urusi nje na ndani ya Urusi. Kwa hiyo tunayo furaha kwamba wanafanya kazi vizuri, lakini pia kiongozi wao namzungumzia mzee Prigozhin huyu ambaye pia sio tu kwamba ni mmiliki wa kundi la Wagner, lakini pia Prigozhin ni mmoja kati ya mabilionea ama mabilionea wakubwa huko nchini Urusi. Anamiliki ukwasi na pesa chafu, pesa ndefu, lakini pia ni mtu pia mwenye ushawishi mkubwa na umaarufu wake umeongezeka sana kipindi hiki ambacho amekuwa anafanya operation muhimu, sababu Bakhmut imekuwa ni sehemu ngumu tangu vita vianze. Nazungumzia tarehe 22, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Operation Bakhmut ilianza mwezi wa tatu na mpaka sasa hivi siku zimekatika zaidi ya siku 300 na ushenzi huko zimekatika bado. Bakhmut umekuwa ni uwanja ambao ni uwanja mgumu ama ni mfupa mgumu, lakini bado Wagner mdogo mdogo wanasonga mbele. Na mzee Prigozhin amesema wazi kwamba taarifa ambazo zimevujishwa, ameziita taarifa ambazo zimevujishwa na Pentagon kwa kumsingizia kijana mdogo mwenye miaka 21 kwamba ndo aliyevujisha taarifa hizo. Mzee Prigozhin amemaanisha kama ni kama vile upuuzi fulani hivi, kwamba ni taarifa ambazo wamezitengeneza wao wenyewe, kwamba ili mradi basi kuchanganya ulimwengu, kuiconfuse dunia, lakini taarifa za michongo ni taarifa ambazo wameziunda na kuzitengeneza wenyewe. Nazungumzia Pentagon, amezungumza kama ni upuuzi. Kwa bado pia ni furaha hiyo, lakini pia vile vile ni masikitiko kidogo kwa upande wa Umoja wa Ulaya, kwa sababu bado hali yao ya uchumi imekuwa ni mbaya zaidi, na ni masikitiko kidogo pia kwa upande wa Marekani pia kidogo hali ya uchumi kidogo sio nzuri sana kwa wananchi. Ni masikitiko pia kidogo kwa upande wa Zelensky, kwa sababu Zelensky amesema wazi ya kwamba misaada ambayo ameahidiwa na Umoja wa Ulaya kwa kipindi kirefu, kwa sababu tangu ameanza kuimbaimba na kuomba misaada ni miezi 6 sasa imekatika, sio miezi 7. Zelensky amefanya kampeni kubwa sana Umoja wa Ulaya, ameongea na bunge la Italy, kaongea na bunge la Umoja wa Ulaya, kaongea na kamishna ya NATO, kaongea na bunge la Ufaransa, kaenda Uingereza, kaenda Ujerumani, lakini amesema kwamba kuna namna moja ama nyingine basi huenda akawa basi wanamuhujumu ama operation itachelewa, kwa sababu Zelensky pia naye mwenyewe pia amesema wazi kwamba bado hajakata tamaa, kwa maana kwamba anajipanga kurudi upya kuanzia mwezi wa 5 na mwezi wa 6, anajipanga kurudi upya kwenda kuyakomboa majimbo ambayo amesema kwamba ni majimbo ya Ukraine. Kwa tushuhudie mapigano mapya, tushuhudie operation mpya, tushuhudie mpera mpera kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 6. Lakini operation hiyo imechelewa, ilikuwa ianze mwezi wa 3 mwishoni na mwezi wa 4, lakini sasa hivi wanasema operation maalum, operation muhimu, kwamba Umoja wa Ulaya wapo wanakusanya nguvu kwamba huenda wakaja wakamshangaza Urusi, kwamba wanakusanya nguvu upya, watarudi vingine kwenda kuyakomboa majimbo ambayo ni majimbo manne, kwa maana kwamba Zaporizhzhia, kwa maana kwamba Luhansk People's Republic, Donetsk People's Republic pamoja na Kherson, ni majimbo ambayo mpaka sasa hivi yapo chini ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Kwa hiyo pia ni furaha kuona kwamba Vladimir Putin alitembelea huko Mariupol akasalimiana na watu, lakini pia ni furaha kuona kwamba kwa Vladimir Putin pia ametembelea huko Kherson pia kusalimiana na watu na kuongea na baadhi ya wanajeshi, kuwapa morali na motisha kwamba wakaze, kwa sababu bado ni mpela mpela, bado ni mukide mukide, bado dawa ya moto ni moto. Lakini pia vile vile ni furaha kuona bado wazi kwamba Urusi hajakata tamaa, bado wanapambana. Lakini kubwa kuliko ni hiyo, lakini habari zingine basi zipo katika mengi na katika mengineyo, kwa sababu Zelensky bado ameendelea kukumbwa na kashfa kubwa ya kwamba serikali yake imekuwa imejihusisha masuala zima ya rushwa, corrupt mania, rushwa ama corrupt mania, kwa sababu hivi karibuni imesemekana wazi kwamba zaidi ya dola za Kimarekani milioni 400 hazijulikani ziliko, na tukumbuka pia kuna zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300, baadhi ya maafisa wa usalama wa ngazi ya juu kabisa na baadhi mtu mmoja wapo aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Ukraine na baadhi ya viongozi kadha wa kadha walihusika na kashfa ya uwizi wa pesa za misaada ambazo zimekuwa zikitumwa nchini Ukraine kutoka Umoja wa Ulaya na baadaye pia kutoka Marekani, kama pesa hizo zimekuwa zikipigwa vibaya mno na wauni. Na mwisho wa siku pia Zelensky mwenyewe pia ana kashfa, lakini kashfa hiyo huenda pia isipewe kipaumbele sana, kwa sababu Zelensky ni kibaraka wao ambao wanamtumia kikamilifu, wanamtumia vilivyo ili kudhoofisha pengine uchumi wa Urusi, lakini cha ajabu ni kwamba uchumi wao ndio umekufa zaidi. Kwa hiyo pia ni furaha kuona bado mambo ni mukide, bado mambo ni magumu huko nchini lakini pia vile vile taarifa ambazo zipo ambazo amezungumza Elon Musk, utakumbuka pia vita vikubwa zaidi ambavyo Urusi amekuwa akipigana navyo ni juu ya vita vya maadili, kwamba ulimwengu umekosa maadili, kwamba mataifa ya Ulaya yamekosa maadili na viongozi wa kidini pia wamekosa maadili, kwa maana kwamba wamekuwa wakisimamia mambo ya ushoga na usagaji. Lakini pia upande wa Elon Musk, bilionea huyu namba 1 ulimwenguni ambaye sasa hivi ndo ameshika, yuko pale kileleni, Amesema wazi kwamba kuna tabia imeibuka nchini Marekani ya kwamba wameanza kuwafanyia operation, yani kuwafanyia surgery watoto wadogo, kwa maana kwamba kwa mfano wewe ni mzazi sasa umejifungua mtoto wa kiume na pengine ulikuwa hutaki mtoto wa kiume, unataka mtoto wa kike. Sasa kuna surgery zinafanyika nchini Marekani, unamfanyia mtoto operation akiwa mdogo kumbadilisha kuwa mtoto wa kiume. Yaani kama ulipata mtoto wa kike unataka wa kiume, anafanyia operation, na kama ulikuwa umepata mtoto wa kiume unataka wa kike pia anafanyia operation. Taarifa ambazo zipo huko nchini Marekani ya kwamba kuna baadhi ya taasisi, baadhi ya makampuni makubwa yamekuwa yakiongea na wazazi na kuwafanyia watoto wao operation wakiwa wadogo ama kuwabadilisha jinsia wakiwa wadogo. Ni ishu kubwa ambayo amezungumzia Elon Musk na kupendekeza kwamba wote watakaohusika basi wanyongwe, lakini Marekani ndo ajenda yao kubwa hiyo, kwamba sasa hivi sio tu mtu mzima na wanafanyia operation, kwamba kubadilisha jinsia mpaka watoto sasa hivi wanafanywa transgender, kuna kwamba wanafanywa operation kutoka wa kike kwenda wa kiume na kutoka wa kiume kwenda wa kiume kwenda wa kike. IBM Channel na IBM Channel yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo. Kwa hiyo niseme asanteni sana.